Hii ni HMG, chaneli ya Mwafrika, Back to Africa Movement.
West Side Niggas, waweza kuwaita hivyo au West Side Boys. Katika miaka ambayo nchi ya Sierra Leone ilikuwa kwenye vita kali ya wenyewe kwa wenyewe, kuanzia mnamo mwaka 1991 kuliibuka kikundi hatari nchini humo ambacho kilijulikana kama West Side Boys, muda mwingine wakijulikana pia kama West Side Nigga, ambao walikuwa na makao makuu yao katika kijiji cha Magbeni na Gberi Bana, karibu kabisa na mto maarufu wa Loka. Kikundi hiki mwanzoni kilianza kama sehemu ya wapiganaji wa kikosi cha Armed Force Revolution ambao walikuwa wanaunga mkono wapiganaji wa Revolution United Front kuipinga ili kuing'oa serikali ambayo ilikuwa madarakani. Wapiganaji wengi wa kikundi cha West Side Boys walikuwa recruited tangu totoni kwa wazazi wao, kuuawa na wao kutekwa na baadaye kufanywa kuwa wapiganaji watiifu wa kikundi hiki. Kwa kiwango kikubwa kikundi hiki kiliundwa na vijana wenye umri wa kati, na hii ilipelekea kikundi hiki licha ya kujihusisha na mapigano ya kijeshi, lakini kilikuwa kinajinasibu na kujiendesha kwa tamaduni za Kimarekani za muziki wa kufoka foka rap na tamaduni za hip hop. Lakini nikiwa mahususi zaidi, kikundi hiki kilimhusudu sana mwanamuziki wa Marekani Tupac Shakur pamoja na mtazamo wake wa kigangsta gangsta ambao huwa anaudhihirisha kwenye muziki wake. Hii ndio sababu ya changanuzi ya jina la kikundi hiki ambao rasmi kabisa wao wenyewe walikuwa wanajiita West Side Nigga, lakini kutokana na sababu za kimaadili kufanya vyombo vya habari kushindwa kutumia neno nigga, ndipo vyombo vya habari vikaondoa neno nigga na kuweka boys. Kikundi hiki kilikuwa kinajulikana kwa umaarufu wake wa ukatili uliopitiliza ambao hasa unaaminika ulitokana na historia ya wapiganaji wake, namna ambavyo walipata, ambapo nilielezea awali kuwa wengi wao waliingizwa kwenye kikundi hiki tangu utotoni baada ya kutekwa kutoka kwenye familia zao. Jambo la msingi ambalo tunapaswa kulifahamu ni kwamba hawakutekwa tu hivi hivi na kuchukuliwa na kisha kuingizwa kikundini, bali ilikuwa inafahamika waziwazi kwamba watu wa kikundi hiki wakivamia kijiji kwa lengo la kuchukua watoto, hasa watoto wa kiume kama mateka, kabla ya kuondoka nao walikuwa wanawalazimisha kuua familia zao kwa ukatili mkubwa. Yaani, ukitekwa na kundi hili, kwanza awali ya yote lazima uue familia yako kwa ukatili mkubwa, ndipo uingie katika kundi hili. Hii ilifanywa na viongozi wa kikundi hiki ili kuwapandikiza roho ya ukatili watoto hawa na kuua kiini cha ubinadamu wao na kuwafanya wajione na kutenda kama wanyama. Lengo lao hili lilitimia, kwani kuna muda wakati wa vita hii ya wenyewe kwa wenyewe nchini Sierra Leone, kikundi hiki cha West Side Boys ama West Side Nigga kiliibuka na kuwa moja ya vikundi vya wapiganaji ambavyo vilikuwa vinaogopwa zaidi. Licha ya kuwa vitani na kufanya ukatili wa kila aina, lakini wanachama wa kikundi hiki hawakuwa nyuma katika kulabata, kwani walifahamika zaidi kuishi maisha ya kigangsta kama ambavyo unawaona wanamuziki wa hip hop wa kimagharibi. Walijulikana sana kwa kutumia sana bangi, cocaine, pombe na muda mwingi kuvaa mavazi ya kimagharibi. Walivaa mavazi ya kimagharibi licha ya kuwa vitani, yaani wanakuwa masharobaro vitani, lakini shughuli yao inaonekana. Silaha zao nyingi walipata kwa njia ya kubadilishana na almasi ambazo zilikuwa zinapatikana katika njia tata sana vitani, mpaka kufikia wakati zikaitwa jina la Blood Diamond. Magari yao karibia yote waliokuwa wanayatumia kwa usafiri, mengi walikuwa wameyateka kutoka kwenye misafara ya misaada ya chakula UN. Sasa basi, kama ambavyo nimeeleza kuwa kikundi hiki cha West Side Boys ama West Side Niggas mwanzoni kilikuwa kinaendeshwa na waasisi wa Revolution United Front ambao walikuwa wanapambana ili kuiondoa serikali madarakani. Lakini kuna muda baadaye waligeuka na kuanza kupigana upande wa serikali, yaani baadaye walipigana dhidi ya mabosi wao Revolution United Front. Baada ya nchi kuanza kutulia katika miaka mwanzoni mwa mwaka 2000, vikundi vyote vya wapiganaji vilipewa ofa ya kuingizwa rasmi katika jeshi la nchi. Vikundi vingi vilipokea ofa hii kwa mikono miwili, lakini wapiganaji wa West Side Boys ama West Side Nigga walikataa ofa hii na kuendeleza harakati zao za msituni kutoka katika makao makuu ya kijiji chao cha Magbeni na Gberi Bana nchini Sierra Leone. Ikumbukwe kwamba katika vita hii nchi ya Uingereza ilikuwa inaunga mkono serikali kwa kipindi chote cha miaka 11 ya vita ya wenyewe kwa wenyewe.
Mwezi Mei mwaka 2000, kikosi maalum cha wanajeshi wa Uingereza kiliingia nchini Sierra Leone kwa lengo la kutekeleza operesheni maalum la kusaidia kuondoa nje ya Sierra Leone raia wa Uingereza na wa nchi za Jumuiya ya Madola ambao bado walikuwa nchini humo. Zoezi hili lilipewa jina la Operation Pulsar. Wanajeshi ambao walikuwa wamepewa jukumu hili walikuwa na amri ya kutojihusisha na mapambano yoyote ya kijeshi, bali waelekeze nguvu zao kwenye kusaidia raia wa Uingereza na nchi za Jumuiya ya Madola kuondoka nchini humo. Kwa lugha nyingine, hii ilikuwa ni non-combat operation. Kama sehemu yao ya mkakati wa uongozi, kikosi hiki cha jeshi la Uingereza viliweka chini ya himaya ya mji wa Freetown na uwanja wa ndege wa Lungi, ambao ndio kiwanja kikubwa cha ndege nchini Sierra Leone. Baada ya hapo liliendeshwa zoezi maridhawa la kuwaondoa nchini humo raia wote wa nchi za Jumuiya ya Madola ambao walikuwa tayari kwa hiari ya kuondoka nchini humo. Baada ya operesheni ya Pulsar kukamilika, kikosi kile cha awali kiliondoka nchini Sierra Leone na kisha kuingiza kikosi kingine kidogo kilichojulikana kama STTT, Short Term Training Team, ambacho kazi yake kuu waliopewa ilikuwa ni kulisuka upya kimafunzo jeshi la Sierra Leone. Kikosi hiki cha STTT kiliundwa na batalioni ya pili ya The Royal Anglian Regiment, ambao ilipofika mwezi Julai mnamo mwaka huu 2000 walipumzishwa na nafasi yao kuchukuliwa na batalioni ya kwanza ya The Royal Irish Regiment 1R Irish, ambao sasa wao ndio waliofanya kazi nchini Sierra Leone kama STTT. Shughuli nyingi za kulifundisha jeshi la Sierra Leone ikaendelea kwa mafanikio makubwa, na kwa muda wote huu kikosi hiki kipya cha STTT kilikuwa salama kabisa nchini humo. Lakini ilipofika siku ya tarehe 25 Agosti mnamo mwaka 2000, msafara wa magari ya kijeshi ya STTT ulitoka kambini kwao eneo la Waterloo na kuelekea eneo linaloitwa Masiaka kuwatembelea walinda amani kutoka nchi ya Jordan ambao walijumuisha katika kikosi maalum cha Umoja wa Mataifa ambacho kilikuwa nchini humo kikijulikana kama UNAMIS. Walipofika muda wa chakula cha mchana wakiwa huko Masiaka, walipata taarifa kuwa hatimaye kikundi cha West Side Boys ama West Side Nigga wamekubali ombi la serikali la kuweka silaha chini na kujisalimisha. Taarifa hii ya kijeshi ilikuwa imetolewa pasipo usahihi wa 100%, tofauti kabisa na taarifa kuelezewa kuwa West Boys wamekubali kuweka silaha chini. Lakini uhalisia ulikuwa ni kwamba kuna wapiganaji wapatao kama 200 tu kutoka kikundi cha West Side Boys ama West Side Nigga ndio ambao walikuwa wamekimbia kikundi chao na kwenda kujisalimisha kwa majeshi ya serikali. Lakini kikundi chenyewe halisia bado kilikuwa na wapiganaji wapatao 400 ambao bado walibaki kuendeleza harakati zao. Taarifa hii ilikuwa ni ya kutia moyo mno kutokana na grupu la vijana hawa wa West Side Boys kusumbua mno vichwa vya wanajeshi wa serikali pamoja na vikosi ambavyo vilikuwemo nchini Sierra Leone. Kama ilivyo ada ya wanajeshi wote, wanapopokea taarifa hii inakuwa kana kwamba hakuna haja ya kusubiri zaidi mpaka pale ambapo watahakikisha kama ni kweli walichokisikia kilikuwa sahihi, na labda ndani ya mwezi huu jeshi la nchi hiyo litakuwa limepiga hatua kubwa, na labda hatimaye simulizi za kutisha za vijana wa West Side Boys hawatazisikia tena. Kwa hiyo ulipofika muda wa kurejea kambini kwao Waterloo, kamanda msafara huu wa kikosi hiki cha STT 1R Irish alishauri kuwa wajiridhishe kuhusu taarifa hiyo ya vijana wa West Side Boys kuweka silaha chini. West Side Boys ama West Side Nigga. Sasa basi, ukiwa unatoka eneo la Masiaka kwenda Waterloo au Waterloo kwenda Masiaka, maeneo fulani ya katikati ya barabara kuna barabara inachepuka kuelekea kwenye kijiji cha Magbeni ambacho kama nilivyoeleza hapo awali kuwa kilikuwa kinatumiwa na West Side Boys kama makao makuu yao. Kwa hiyo meneja Alani Marshall, kamanda wa msafara, akaamuru kuwa wachepuke kufuata barabara hiyo mpaka kijijini Magbeni ili kuthibitisha taarifa ambayo walikuwa wameipata kuwa vijana hawa West Side Boys ama West Side Nigga walikuwa wameweka silaha chini. Msafara ukashika kasi kukaribia kabisa kijiji cha Mgbeni, lakini wakiwa wamebakiza kama kilomita 2 tu kuingia kwenye kijiji hicho, walishangaa ghafla tu mbele yao imetokea gari aina Bedford ambao imefungwa mizinga kutungua ndege, imewaziba njia mbele yao, kufumba na kufumbua kila upande, nyuma, mbele, kushoto, kulia, Walikuwa wamezungukwa na mamia wapiganaji wa West Side Boys ama West Side Nigga wakiwa wamewanyoshea bunduki. Unajua nini kilitokea? Usikose muendelezo wa makala hii ndani ya HMG hapa hapa. Sisi ni bora kuliko wao. Back to Africa Movement.
Hii ni HMG, chaneli ya Mwafrika, Back to Africa Movement.